Andrew Wafula Simiyu yuko angali nyumbani kwao Sheywe, eneo la Soy, wenzake wakiwa wamejiunga na shule za upili. Amejipa shughuli ya shamba ili kupunguza mawazo kuhusu kiu yake ya elimu.
Wazazi wangu hawana uwezo wa kunipeleka hiyo shule. Sasa hii niko tu hapa nyumbani. Tegemeo lao ni hii miti ili waweze kuchoma makaa na haiwezi tosha sababu bado hawajanunulia sare, vitabu na mkoba.
Andrew aliyekuwa akisoma katika shule ya msingi ya Lumino ameitwa katika shule ya upili ya kitaifa ya Lenana. Hata hivyo, hajaenda shuleni kwani babake amemweleza hana uwezo kugharamia masomo yake ya upili.
Naomba yoyote ambayo ako na roho ya kunisaidia aweze kunisaidia ili niweze kuwasaidia wazazi wangu na hiki kijiji.
Mzee Wycliffe Simiyu yeye huchoma makaa kama njia ya kujipatia riziki ya kila siku, na baada ya kupata ajali mwaka jana ilibidi asitishe kufanya vibarua vya ziada.
Na nimeshindwa sasa, tayari mtoto niko naye hapa, nimeshindwa vile nitamsukuma ili aende form 1.
Mtoto amekuwa mpole, amekuwa mnyenyekevu, mtiifu na ni mtoto wa bidii. Hakika tungekuwa na uwezo aingie shule ya Lenana Secondary School, hakika angefaulu.
Miti hii ndilo limekuwa tumaini la Andrew Wafula kuendeleza masomo yake ya shule ya upili. Lakini kutokana na ukosefu wa karo, huenda Andrew akaishia kuwa mchoma makaa kama babake na wala sio daktari kama anavyopania yeye katika maisha yake. Timothy Simwa, runinga ya K24, saa 1.